Welcome to the program. Deputy President William Ruto intends to move to court on Tuesday next week to sue lawmakers Johnstone Muthama, Boni Khalwale, Elizabeth Ongoro, James Orengo and Junet Mohamed for allegedly linking him to the grabbing of a controversial piece of land in Karen. Nairobi Senator Mike Sonko yesterday filed a civil case at the Milimani Law Courts against Senators Johnstone Muthama and Boni Khalwale for linking him to the land scandal. Charity Ngilu has dismissed the allegations as false and challenged the court politicians to present any evidence that they may have to the relevant investigating authorities. The Ethics and Anti-Corruption Commission is investigating the scandal and has written to court politicians asking them to furnish the commission with all evidence by Wednesday next week. While commissioning a new geothermal plant yesterday in Olkaria, Naivasha, President Uhuru Kenyatta warned the opposition against inciting Kenyans by making unsubstantiated corruption accusations touching on senior government officials.
Naenda kutaja majina ya watu huko, huyu amefanya hii, huyu amefanya, huyu amefanya. Hiyo maneno nataka kuambia watu leo, wale ambao wamezoea kutaja majina ya watu, na waomba wafanye homework yao vizuri. Wafanye homework yao vizuri, kwa sababu hatutakubali tuweze kuendelea na mambo ya kuharibu majina ya watu, ukifikiria ya kwamba utasimama unene ile yote ambayo utasema kuincite wananchi. Ukinena, simamia yale ambayo umenena. Kama ni ya ukweli, hatua ichukuliwe, lakini kama ni ya uongo ya kwenda kuincite wananchi, pia sheria itachukua hatua kuhakikisha ya kwamba hutarudia mambo haya.